Waislamu, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawamtambui. Kwa sababu Dr. Sulle anasisitiza kwamba huu ni mdahalo wa kielimu, basi na mimi nakwenda kumuuliza swali la kielimu, ajibu kwa kielimu. Asijibu kwa propaganda za wafundishaji. Swali ni hili, hapa tumeelekezwa vizuri kwa wote kwamba Qurani, samahani kwa kutamka labda vinginevyo, Qurani zingine zilichomwa na yeye amekubali, lakini nyingine ikabaki ambayo ilikuwa eti hiyo ndiyo inayoendelea kuwepo. Ni nani anathibitisha kwamba iliyobaki ilikuwa sahihi? Ni nani? Asitumie tena hiyo hiyo Qurani kujibu hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa hajatumia usomi wake. Usomi unatuelekeza tumia ushahidi nje ya mshtakiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa technical question, yani swali la kifundi, lakini pia liko jibu la kifundi. Wanachotakiwa kujua, wanamuuliza fundi, anajua kujibu kifundi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa Muhammadi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyothibitisha katika Qur'ani sura ya 17 aya 9. Isome kwanza. Mpeni microphone ile, haisikiki. Naomba muda wangu kidogo usimamishwe. 17 aya 9 ya kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Tuanzie hapo.
17 aya 9 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Naam.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hakika Tulia. Alitaka kujua uhakika. Tunawezaje kupata uhakika kwamba haya maneno ni maneno? Sasa aliyeyateremsha ndiyo anasema hakika hii Qur'ani ndiyo inaongoza katika njia iliyonyooka. Endelea.
Na inawapa habari njema Waislamu
Na hii Qur'ani pamoja na kuongoza katika njia iliyonyooka kwa uhakika, inawapa habari njema Waislamu. Endelea.
Wafanyao vitendo vizuri,
wale wanaofanya vitendo vizuri,
ya kwamba
hao Waislamu watendaji matendo mema
watapata malipo makubwa kabisa,
watapata malipo makubwa mbele ya Mola wao kwa kuifuata Qur'an. Endelea.
Na inatoa habari kwamba wale wasioamini akhera tumewaandalia adhabu inayoumiza kabisa.
Tena kwa sababu inasema kweli na ni uhakika, wanaopinga Qur'ani wasubiri kupata adhabu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha kwa Muhammad zama za mwisho. Hakuna mtume baada ya Muhammad. Kwa hiyo hakuna ufunuo mpya baada ya Muhammad. Mchungaji anataka nitoe ushahidi nje ya ufunuo. Sisi Waislamu hatuendeshwi na dogma.
Naam.
Lakini Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Mungu hayawezi kuthibitishwa na kiumbe. Qur'ani.
Inajithibitisha yenyewe kwa sababu ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Unachotaka mchungaji, umeleta swali, unadhani na sisi tutakuwa na fikra kama za wanathiolojia wa Kikristo, tuuthibitishe Ukristo na Biblia kwa maneno ya watu. Sisi kwetu katu abadani hilo halipo. Kwa hiyo ukitaka kujua ushahidi na uthibitisho, Qur'ani 9 nimekusomea, 17:9, Mungu anaonesha kwa hakika hii Qur'ani ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Qur'ani haina shaka, ni uhakika, ni kitabu kimenyooka, kinajithibitisha chenyewe. Na ndiyo maana tangu Qur'ani ile imeteremshwa, kila inapoletwa Qur'ani ya uongo tunaijua. Juzi tu wa Marekani wametengeneza Qur'ani na sura 77, tumeijua, tunaichapa. Qur'ani ile mtu akikosea dhuma akiweka fei tunaijua, tunaichapa. Qur'ani ile ukiweka dibaji ya kwako isiyokuwa Qur'ani tunaichapa. Kwa maana ya nini? Kwa maana Qur'ani ni maneno yaliyotimia na kukamilika. Unapotaka Qur'ani itetewe na kiumbe mwingine, Qur'ani haitetewi na viumbe kama ilivyo Biblia. Maana tangu mmekaa hapa na Ndacha mnatumia maneno ya watu kuitetea Biblia, na kamwe hamjatoa andiko la Mungu wala maneno ya Yesu yanayothibitisha Biblia ni kitabu cha Mungu. Yaani tangu tumekaa saa 5 mpaka leo ndugu zetu wananing'inia kwenye kamba, hawajaleta majibu, na wallahi hamtaleta mpaka kiyama kije. Kwa hiyo ukitaka Qur'ani iwe na mthibitishaji mwingine, Qur'ani haithibitishwi na viumbe, inajithibitisha yenyewe. Qur'ani 17:9 imejimaliza, inaeleza kwa kina. Qur'ani ni maneno yasiyokuwa na shaka, ni maneno sahihi. Sisi tunachotaka mngetufundisha hapa. Mmeulizwa maswali mazuri mazuri hapa ya Biblia na nini, jitahidini kuyajibu yale tupate watu kujua Biblia. Tunataka kujua kati ya ile yenye vitabu ile zote mbili zile, hii inataja tarehe 15, hii inataja tarehe 25 mwezi huo wa Kislev. Mungu wenu ana tabia ya kusahau sahau, si mjibu. Kwa hiyo kawaida, vumilieni Waislamu, mimi ndio msemaji. Mimi sijachukia wala sichoki. Mimi nazungumza na Ndacha. Nazungumza na nani? Na Ndacha. Kwa hiyo majibu ya Waislamu na majibu ya Qur'ani, Qur'ani haitetewi na kiumbe. Na baada ya Qur'ani hakuna ufunuo mwingine.
Naam.
Kwa hiyo hakuna kiumbe anaruhusiwa kuitetea Qur'ani, wala hajaja mtume baada ya Qur'ani mwenye haki ya kuitetea Qur'ani, bali Qur'ani inajitetea yenyewe.
18. Kama 18 18:1 Qur'an.
Vipi inajitetea? 2-2.
18:1 Qur'an.
Anza na hiyo.
Na mnasema sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu
Sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani, wala hakukifanyia upogo tenge, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na kiwapa habari njema wale wanaokiamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema.
Gani? Gani? Ndio. Yes. Akina upogo wala si tenge, Qur'ani imenyeoka. Nini? 2-2, maliza.
Naam, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Kile kitabu hakina shaka ndani yake.
ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Kile kitabu hakina shaka ndani yake na kinaongoza watu wenye kumcha Mungu. Sasa kama unataka apatikane mtu wa kutetea, Uislamu hautetewi na watu, Qur'ani inajitetea yenyewe. Wassalamu alaikum.